Naitwa Eric Benedict Hamisi, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya huduma za meli MSL ambayo makao makuu yake yako Mwanza na tunahudumia maziwa makuu yote matatu: Tanganyika, Nyasa na Victoria. Na kazi yetu kubwa ni kutoa huduma za usafiri wa abiria na usafirishaji wa mizigo katika maziwa makuu kwa kutumia meli zetu. Na kama mnavyofahamu historia ya kampuni yetu, tulikuwa na meli nyingi huko nyuma, lakini tulipofika mwaka 2015 meli zote zilikufa, ikabaki meli moja tu ambayo ilikuwa inafanya kazi Ziwa Tanganyika, ni MV Liemba. Lakini serikali kwa dhati kabisa ikaamua kuwekeza kwenye kampuni na tumeona uwekezaji ulioanza rasmi mwaka 2018 tumeweza kufanya ukarabati mkubwa wa hizi meli zetu za MV Victoria na MV Butiama. Lakini serikali pia imeendelea kuwekeza kwenye hii taasisi. Sasa mnafahamu kabisa kwamba tunaendelea na ukamilishaji wa ujenzi wa meli kubwa ambayo ilikuwa ahadi ya serikali na sasa imefika hatua nzuri. Hii meli inaitwa MV Mwanza, hapa kazi tu, ndio jina ambalo limepewa toka mwaka 2018. Hii meli ilianza kujengwa Januari 2019 na tumeendelea na ujenzi wa hiyo meli mpaka sasa umefikia hatua nzuri, imefikia asilimia 82 ya ujenzi wake, na sasa tumefika hatua ya kuishusha hiyo meli kwenye maji. Ni uwekezaji ambao meli itakapokamilika, serikali itakuwa imetumia shilingi dola za Kimarekani milioni 46.9 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 109, takriban bilioni 109. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa sana kufanywa na serikali kwa meli moja tangu hii nchi imepata uhuru. Lakini pili, ni meli kubwa kuliko meli zote ambazo zimewahi kuelea katika maziwa makuu, katika ukanda wote wa maziwa makuu, na hakuna meli kama hiyo ambayo imeshaelea kwenye ziwa Victoria. Kwa hiyo itakuwa meli ya kwanza yenye ukubwa huo, na meli yote itakapokamilika hii itakuwa na uzito wa tani 3,500. Ni meli kubwa, utakuwa na urefu wa mita 92.6, karibia sawa na urefu wa uwanja wa mpira wa miguu, lakini itakuwa na kimo cha ghorofa 4 na upana wa mita 17. Kwa hiyo kwa maana ya ukubwa ni meli kubwa ambayo haipo katika ukanda huu. Kwa mara nyingine tena serikali ya Tanzania au nchi yetu Tanzania inavunja rekodi ya kuwa na meli kubwa ambayo itaelea katika ziwa Victoria kuliko meli nyingine zote. Sasa kwa nini basi tunafanya hili swala au hii kitu ambacho tunataka kukifanya ni kitu muhimu sana. Kushusha meli katika taaluma ya ujenzi wa meli duniani ni hatua kubwa sana, na nitawaambia kuna hatua tatu kubwa kwenye ujenzi wa meli. Hatua ya kwanza ni kuweka mkuku au key laying. Kwa lugha rahisi ni msingi wa meli ama ni foundation. Na hiyo nakumbuka niliwaita mwaka 2020 na tukaongea hivi hivi kama tunavyoongea leo. Hatua ya pili ndio hii ambayo tutaiona Jumapili ijayo tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2023 ya kushusha sasa meli kutoka kwenye chelezo kuweka kwenye maji ambayo kitaalamu wanaita ship launching. Na hatua ya tatu itakayofuata baadaye baada ya miezi 6 itakuwa ni sea trial, yani kujaribu sasa mitambo ya meli na kufanya safari za majaribio kabla ya kuanza safari rasmi. Kwa kuna hizo hatua tatu katika ujenzi wa meli ambazo hizo ndio hatua rasmi Ili kukamilisha meli. Ni vyema tukaja kushuhudia hili tukio. Mikoa ya jirani Kagera, Mara, Geita, Tabora, wakuu wa mikoa wanakuja, lakini pia tunaomba wananchi wenye uwezo wa kuja basi waje kushuhudia. Watakaoshindwa basi tutakuwa na live coverage mubashara kwenye TV zetu kuonyesha hili tukio, kwa sababu hili tukio ni kubwa sana sana kihistoria, hatujawahi kulifanya Tanzania. Kwa hiyo nadhani ni vema mkawa sehemu ya hiyo historia, tukapata kuhadisia hata wajukuu zetu kwa baadaye.